Rayvanny hajasoma chuo na aelewi mazingira ya chuo. Hata kama ndio hivi, inabidi aelewe kwamba mchumba asomeshwi. P-Funk mwenyewe hawezi kumsomesha Paula kwa sababu dogo anadharau. Hizo pesa atakazokuwa anatumiwa na Rayvanny, vibwana vya chuo vitazifaidi. Kwa nini amtolee ada halafu amsomeshe nje? Alitakiwa kumsomesha hapa hapa. Ada analipa na matumizi anampa pia. Anakaa kwake, anatokea kwake, anampa gari na anamcontrol. Sasa anaenda kumsomesha nje msichana long distance trade. Ataangukia katika mikono ya Maindisam na watatumia pesa za Rayvanny bure. Kiukweli napata wasiwasi. Hawa watu walikuwa hawapendani hata kidogo. Kizembe kizembe tu eti unamruhusu demu wako akasome nje. Ila ni faida pia. Hivi sasa Faima ataweza pata amani? Ila Rayvanny akumbuke tu Bongo vyuo vipo vingi. Asingeruhusu Paula akasome nje. Watamtafuna. Stana Updates. E bana, karibu sana. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya shabiki mmoja ambaye amepost kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Anafahamika kama Stana Updates. Ni moja kati ya post ambazo zimeweza kusambaa sana mapema hii leo. Ni mtazamo wake juu ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Tola Kichina, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kutoka katika record label ya WCB Wasafi. Namzungumzia yule CEO wa record label ya NLM kwa maana ya Next Level Music, moja kati ya record label ambazo zimetuongezea kipaji kingine this time around katika game la muziki wa Bongo Flava. Namzungumzia mtu mzima Mac Voice ambaye last time alisainiwa chini ya record label ya mtu mzima Chege Chigunda, lakini akaweza kumwachia, na hii inaonyesha the way ambavyo muziki wa Bongo Tanzania umeweza kukua. Sasa in case you don't know, msanii wa Rayvanny Vanny Boy, kabla tuendelea kuongelea masuala ya kina Paula this time around, msanii wa Rayvanny Vanny Boy ambaye anafahamika kama Mac Voice, na kwa mara ya mwisho aliachia ngoma ambayo inafahamika kama Nenda, ameachia siku 4 zilizopita katika mtandao wa YouTube, lakini watazamaji zaidi ya milioni mbili, I mean watazamaji zaidi ya 204,000 wameweza kuitazama ngoma hiyo, moja kati ya ngoma safi kutoka kwa mtu mzima Mac Voice, lakini likes zaidi ya 13,000 zimeweza kumdondokea Mac Voice, dislike zaidi ya 297 zimedropishwa kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Mac Voice, lakini pia ngoma hiyo ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Mac Voice ambayo ina zaidi ya subscribers 48,700, huku comments zaidi ya 2,000 zikiwa zimedondoka kupitia katika YouTube channel mtu mzima Mac Voice ambayo iko signed chini ya record label ya Rayvanny Vanny Boy, inazungumzia NLM kwa maana Next Level Music. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo this time around game la muziki wa Bongo Flava limeweza kukua mpaka mtu mzima Rayvanny Vanny Boy akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ana uwezo wa kumsaini msanii wake chini ya record label yake, moja kati ya record label ambazo zinaaminiwa kwamba zitakuja kuwa record label kubwa. Nazungumzia record label ya Next Level Music. Ifike wakati sasa wa Tanzania kuweza kuamka na kuweza kusupport wasanii wetu wote kwa kile chochote ambacho kimekuwa kikifanyika. E bana, ifahamike this time around mwanadada Paula ni mmoja kati ya wanadada ambao hawako ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ameondoka hivi karibuni kuelekea nchi za wenzetu kwa ajili ya masomo yake. Last time ilishawahi kuwekwa wazi kwamba mwanadada Paula ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani kwenda kusomea udaktari na huenda ndoto zake zimetimia. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, kama ambavyo umesikia maoni ya mshikiaji hapo mwanzo kwamba huenda mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ndio mtu ambaye analipa ada, na maoni ya Watanzania wengi au washikaji the ambao wanachangia wanasema asingeweza kwenda kumsomesha nje ya nchi kutokana kwamba mapenzi ya mbali huenda yakaja yakaharibika kutoka kwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanadada Paula all the way from Bongo Tanzania. Paula, in case you don't know, ni binti ambaye amezaliwa mwaka 2002 mpaka this time around ana umri wa miaka 19 na ni binti wa Kajala Masanja, mshindi wa tuzo ya mwigizaji bora wa kike mwaka 2016 kutoka katika kituo cha EATV kwa maana ya East Africa ambayo iko chini ya kampuni ya IPP. Lakini pia baba yake ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Namzungumzia mtu mzima P-Funk Arfan Majani, mmoja kati ya maproducer ambao wanatajwa kuwa waasisi wa muziki wa Bongo Flava. Yani ukiwasikia wale wasanii wakubwa wa zamani ambao wana golden hit ndani ya muziki wa Bongo Flava, wote walitokea kwenye mikono ya P-Funk Arfan Majani, kwa sababu ukimzungumzia mtu mzima kama Faridi Kubanda, namzungumzia Fid Q, ukimzungumzia mtu mzima Albert Mangwair, Ngwea mwenyewe ametoka kwenye mikono ya mtu mzima P-Funk Majani. Lakini ukimzungumzia mtu mzima Ferooz, ukimzungumzia mtu mzima Sanecha Kiroboto, ukimzungumzia akina Blandina, I mean akina Judith Wambura, mwanadada JD na wengine wengi wametokea, akina Rehema Chalamila, namzungumzia Reisi, ni watu ambao akina J Mo, akina Malemlanga na watu wengi wengi wametoka katika mikono ya babake Paula ambaye anafahamika kama P Funk Alpha Majani, mmoja kati ya maproducer ambao wana ushawishi mkubwa, lakini mpaka this time around ni mmoja kati ya ambao wanaendelea kusustain katika game la muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba record label ya Bongo Records ambayo iko chini ya mikono yake this time around inazidi kuwazalisha vijana ambao wanafaa vizuri ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Last time tumemwona Rapture, ni mmoja kati ya marapa bora kutokea Bongo Records, lakini tumemwona mtu kama Lil Dwayne, ni mmoja kati ambao kati ya marapa ambao wamesainiwa chini ya record label ya babake Paula ambaye anafahamika kama P Funk Alpha Majani. Bana, tujaweza kupata taarifa nzuri kutoka kwa mwanadada Paula, lakini kuna hizi picha ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Paula kama mjamzito hivi, lakini siku hizi kwenye mitandao kuna mambo huenda zinasambaa kwenye Facebook, sasa hatujajua kama ni picha lile au kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea. Kama utakuwa na uhakika katika hilo, utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba tushajiunga na Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukiziweza kuzipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafaa poa from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa tukitoa zile infotainment zote kali ambazo zinafaa poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, by the way, shout out kwa wanetu kutoka 254 Kenya, lakini bila kuwasahau wanetu kutoka 256 Uganda. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo 255, nimekuwa nikiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, bila kuwasahau wanetu kutokea Rwanda na Burundi, mmekuwa mkishare love vya kutosha kwenye comment section. I think you already know what it is. Imefika sasa wakati wa kuweza kutoa zile shout hewani za wanetu ambao wamekuwa wakiweka comments zenu kwa comment section. Nazungumzia wana ambao wamecomment wakiwa wa mwisho. Shout nyingi ziende kwa Juma Juma, shout nyingi ziende kwa East Vines, lakini LS Do Auto Workshop ni watu ambao wamecomment kwenye video zetu, lakini Celestine Songola, shout nyingi ziende kwa Lita Maria Gali, shout nyingi ziende kwa Coolest Makolo, lakini Abdul Jesh Kamari, Drama TZ, mtu mzima Mtoto Media, shout nyingi ziende kwa Egbert Coronat, shout nyingi ziende kwa Abel Francis, shout nyingi ziende kwa Brown B. Ni watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section. Kikubwa ambacho nakitegemea, maoni yako yanakuwa ni muhimu sana. Ukisubscribe it means utakuwa umeweza kutuunga mkono kwa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya. Bana, mimi hii imekuwa inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic pale ambapo mnakuwa mnatusupport na kusema kwamba mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya day and night. Lakini kikubwa pia, moja kati ya vitu ambavyo vina trend pia ni ile ngoma ya mwisho ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambaye aliachia na ndani humo alimshikisha mwanadada Paula kama video vixen, lakini baada ya kumshikisha mwanadada Paula ni kwamba ngoma hiyo ilifanya poa poa sana kwa mtandao wa YouTube mpaka nasema mitamboni ngoma ya Rayvanny inayofahamika kama Wanaweweseka mpaka this time around imekaa namba 3 trending ikiwa maliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube. Zaidi ya viewers 3,500,000 zimeweza kuidondokea ngoma hiyo na likes zaidi ya 66,000 zimeweza kudropisha kupitia katika YouTube channel mzima Rayvanny Vanny Boy, huku channel hiyo ikiwa na zaidi ya subscribers 3,200,000, lakini comments zaidi ya 6,000 na zimeweza kuidondokea ngoma hii. Mimi nategemea kwamba una maoni yako utaweza kundropishia maoni yako kwenye comment section. Bila na mimi sina mengi na sign out. Boom shakalaka.